Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora.
Ndugu zangu, katika kuimarisha uadilifu katika sekta ya umma, serikali pia imetekeleza mkakati wa taifa dhidi ya rushwa, mpango kazi wake, ambapo taasisi zote za umma zimepaswa kuwa na kamati za kusimamia uadilifu. Mkakati huu ulizinduliwa tarehe 10 Desemba na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwenye maadhimisho ya Siku ya Maadili na Haki za Binadamu kama leo. Ndugu zanguni, ningependa kuchukua fursa hii kuziagiza taasisi zote za umma nchini kusimamia utekelezaji wa mkakati huu NACSAP 3, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba kila taasisi inakuwa na kamati ya kusimamia uadilifu ili kuweza kusimamia ipasavyo utekelezaji wa mkakati huu. Ndugu zanguni, kwa kiasi kikubwa utekelezaji wa mkakati huu umejikita kwenye sekta za kimkakati zikiwemo manunuzi ya umma, ukusanyaji wa mapato ya serikali, utoaji wa haki, maliasili na utalii, madini, nishati, mafuta na gesi, afya, elimu na ardhi. Mkakati huu unatekelezwa katika ngazi ya kijiji, ngazi ya mtaa, katika tarafa, wilaya, mkoa na ngazi ya taifa. Mkakati huu ulianza kutekelezwa rasmi tarehe mosi Julai 2017. Malengo mahususi ya mpango huu: moja, kuimarisha ufanisi, uwazi na uwajibikaji wa utoaji wa huduma katika sekta ya umma na sekta binafsi. Pili, lengo lingine, kuwa na ufanisi katika utekelezaji wa mikakati ya mapambano dhidi ya rushwa. Tatu, kujielekeza uwezo wa taasisi simamizi na ya masuala ya utawala bora. Na nne, kuwa na uongozi wa kisiasa madhubuti unaoshiriki kwa dhati katika mapambano dhidi ya rushwa.
Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora.